Mbele yenu hapa ni uwakilishi kutoka kampuni ya K4S. Naitwa Biko Skanda, ni brand manager, lakini pia niko na general manager wa K4S Security, pia nipo na uongozi wa timu ya African Sports kutoka Tanga maarufu kama Wana Kimanumanu. K4S Security kwa kuona wigo mpana kwenye tasnia ya michezo, hasa katika mchezo wa mpira na umashughuli wa mkoa wa Tanga, lakini pia umashughuli wa timu ya African Sports ambayo kihistoria imeanzishwa mwaka 1936. Ni timu moja ya timu kongwe kabisa Tanzania, lakini pia ni mabingwa wa kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1988. Ndio timu pekee ya Tanga ambayo imefanikiwa kuchukua ubingwa huo. Kwa kuona ukubwa wa African Sports na kwa kuona namna ambavyo wanajipambanua kuweza kurudi katika zama zao, kurudi ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu unaofuata, K4S Security tukaona kuna namna tunaweza tukafanya kusaidia harakati hizo na hii timu ikarudi tena katika ligi kuu. Hivyo basi tulikubaliana na tukaingia mkataba wa udhamini na timu hii. Hivyo kuanzia msimu ujao watavaa jezi zenye udhamini wetu, kwa tumewadhamini katika namna hiyo ili kuweza kuwasaidia kukava baadhi ya vitu na wao kurudi tena katika zama zao. Na tunatamani tuishuhudie ile dabi ya Tanga tena kati ya Coastal Union na wana Kimanumanu African Sports. Hivyo kampuni ya K4S rasmi leo tutatambulisha jezi ambazo zitatumika msimu huu, jezi ya nyumbani. Zitakuwa jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini na third kit. Lakini kwa leo, ndugu waandishi wa habari na Watanzania, tutatambulisha jezi ya nyumbani ya wana Kimanumanu ambayo iko imedhaminiwa na kampuni ya ulinzi ya K4S. Sisi kama kampuni ya ulinzi na kama kampuni nyingine kubwa duniani zinavyofanya, sisi tunarudisha pia kwenye jamii. African Sports ni timu ambayo inapendwa sana huko Tanga na ni timu yenye historia kubwa, timu ambayo imebeba hisia na maisha ya watu. Kwa sisi tukasema katika kurudisha basi twende na African Sports kwa kuanzia, lakini ni sehemu ya promotion pia, kwa sababu sisi lengo letu ni kuwafikia Watanzania wengi zaidi, na Watanzania wanafuatilia sana michezo, na ndio maana unaona sisi tumeweka nguvu pia kupitia michezo. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kurudisha jamii, lakini kurudisha katika jamii, lakini pia ni sehemu ya sisi kuweza kuendelea kujipambanua kibiashara.
Ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania wenzangu, ndugu wajumbe wenzangu wa African Sports na uongozi mzima wa K4 Security. Kwa jina naitwa Tibwenzi, ndo katibu mtendaji mkuu wa klabu ya African Sports. Natoa shukrani za dhati na kampuni ya K4 kwa kufikiria na kuweza kukaa nao chini, kukaa nao kwenye meza, kuweza kudhamini klabu ya African Sports kwa msimu huu wa 2021-22.
122.
Tumeweza kuingia mkataba wa mwaka mmoja na tutakuwa nao katika mambo yote, na tunahakikisha sisi na wao tutashirikiana kwa dhati kuhakikisha African Sports msimu wa 2022 tunashiriki ligi kuu. Na hiyo ni uhakika, nadhani mnafahamu nyewe kwa mashahidi waandishi wa habari, msimu uliopita African Sports tumekuwa tuko juu, lakini tumekosa bahati, tumecheza playoff, tumeweza kutolewa kwa hatua ya penalty, kwa hiyo ilikuwa ni riski. Kwa hiyo tumejipanga mwaka huu, tumeona tumekosea wapi, tumeweza kusajili timu nzuri na tunahakikisha msimu ujao tunacheza ligi kuu.
Hii ndio jezi ya African Sports ya itakayotumika katika msimu wa mwaka huu 2021-22. Tungesimama wote. Kwa hiyo ndio jezi ambayo na kaptula zake. Kaptula. Kwa hiyo jezi, na kwa heshima ya kipekee huyu ndio kapteni wetu wa timu ya African Sports ambaye ataendesha ili jahazi Mpaka kuelekea kupanda ligi kuu. Anaitwa James Mendy na huu ndio muonekano rasmi wa jezi ya African Sports wana Kimanumanu.
Tugeuze mbele.
Kwenye nembo.
Na picha ya mkono hivi.
Asante bosi wangu. Asante.
Bosi, pengine kuna neno lolote kwa African Sports, kwa
Kwa bosi kidogo.
Kaa.
Watanzania, kwa wanahabari?
Nachoweza kuhakikishia Watanzania na watu wote ambao wana vitu vinakuwa, K4S tumelenga kuinua jamii, sio kwenye kutoa ulinzi peke yake, lakini pia kujaribu kushika mkono kwa kadri ambavyo tunavyoweza, kwa sababu lengo letu ni kutoa huduma kwenye jamii kama tulivyofanya kwenye timu hii ya mpira. Kwa hiyo tunaangalia pia tunaweza tukafanya sehemu nyingine kwa upana kwa kadri ambavyo tutakavyoweza. Lengo ni kufikia jamii. Hivyo basi, pamoja tunatoa jezi na udhamini, pia napenda kuhakikishia ulinzi katika mechi zote zitakazochezwa Tanga. Kwa hiyo K4S sio Dar es Salaam peke yake, K4S iko Tanga na popote pale Tanzania. Kwa hiyo hata kama huu udhamini ungekuwepo Kigoma, tunge provide security huko Kigoma. Kwa hiyo mimi napenda niwakaribishe sana katika mechi, niwakaribishe sana K4S Security. Tunapatikana Ilala, mtaa wa Dodoma, nyumba namba 10. Karibuni sana. Asante.